Ameweza kubadilisha nia, akaona labda huyu alipiga kura upande huu, acha ni ama nilipiga kura kwa kipindi cha kwanza upande huu, wacha nijaribu labda nibadilishe nipeleke upande mwingine.
Welcome back to VKB Classic Media TV Trademark, your home for breaking news, in-depth analysis, and captivating stories. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you never miss an update.
Basi ukifanya kumpa mtu nafasi ile ya kubadilisha badilisha kura, nafasi ya kubadilisha badilisha kura, basi mwishowe kuna uwezekano akakuwa amebadilisha hata mara tatu.
The African Union Commission elections have come to a dramatic conclusion, and we now have a winner. In a closely contested race, Mahamoud Ali Youssouf of Djibouti has emerged victorious, defeating Kenya's Raila Odinga to become the new AU Commission chairperson.
Na sasa kibarua ni sheria hiyo ya AU ambayo imeweza kutatiza kidogo hapo na kupelekea basi labda Kenya kupoteza nafasi hii ambayo ilikuwa nafasi nzuri sana ya kupata uongozi wa AU.
The election, held during the 38th African Union Summit in Addis Ababa, saw intense lobbying from both sides.
Ikiwa ni mara ya pili basi Kenya inapoteza.
Raila Odinga, backed by the Kenyan government and key African leaders, was initially considered a strong contender.
Utakumbuka pia Amina Mohamed aliweza kupoteza nafasi hii kwa kura, ilikuwa ni kura, zilikuwa kura kama kura ngapi?
However, Mahamoud Ali Youssouf steadily gained support in the final rounds of voting, securing the necessary two-thirds majority to clinch the position.
Kura tatu hivi kwa sababu raundi ya tatu hapo alikuwa ameongoza raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini raundi ya tatu basi hali ikabadilika.
This victory means Youssouf will take over leadership from outgoing chairperson Moussa Faki Mahamat, setting the agenda for Africa's future policies, continental trade, and international diplomacy.
Hivi basi ndio nikakueleza kwamba ukimpa mtu nafasi ya kupiga kura mara moja, mbili, tatu, mabadiliko ya matokeo hayakosi kuwepo, hayakosi kuwepo, huwa pale, na ndio basi Mahamud labda Yusuf akaweza
With Youssouf now in charge, questions arise about his leadership style, his priorities for the continent, and what this means for Kenya's diplomatic influence in the AU.
kupata ushindi. Na pia nieleze kwamba niweza nikasema kwamba hata ile barua iliyotolewa na SADC labda imechangia kwa kiwango fulani, labda kubadilisha ile wanasema kwa kimombo kutilt kidogo matokeo, kwa sababu barua hiyo iliweza kutoka ikiwa siku moja hivi ama mbili hivi kabla ya uchaguzi, na bila shaka ukiwa na nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na ya tatu ya kupiga kura, alafu kulikuwa na shinikizo fulani kutoka kwa Umoja wa Mataifa ambayo yamo kwenye eneo lako, basi kuna uwezekano ukafuata mtindo ama ukafuata agizo uliokuwa ama ushauri uliokuwa umepewa, na nafikiria hilo pia limeweza kuhusika sana katika mabadiliko haya ambayo tumepata kuyaona siku ya leo.
Will Raila Odinga and his supporters accept the results, or will we see political tensions rise? Time will tell. What are your thoughts on this election outcome? Do you think the right candidate won? Drop your comments below. And don't forget to like, share, and subscribe to VKB Classic Media TV Trademark for more updates.
Kwa hivyo ninaporejesha studioni ni rasmi kwamba Mahamoud Youssouf kutoka Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Tutakuwa nikikueleza ni nani ambaye atakuwa akichaguliwa kama mwenyekiti tunaposonga, kwa sababu sasa kwa wakati huu hilo ndilo linaloendelea upande wa ndani. Kwa hivyo baadaye baadaye nitakuwa nikirejea nikupe taswira kamili ya nani ambaye atakuwa naibu mwenyekiti. Kuna naibu wenyekiti wawaniaji ni sita ambao wamejitokeza. Nitakuwa nikikuelezea baadaye baadaye, na pia niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi nisikie watasemaje kuhusiana na haya. Nitajaribu nione ama nitapata viongozi kutoka Kenya na vile vile niweze kutafuta labda wale ambao wameweza kutoka katika maeneo ya Djibouti pia waweze kutueleza labda wanahisi namna gani. Lakini kutoka Addis Ababa nikurejeshe kwake Suleiman Yeri akiwa studioni. Yeri, sijui hali nchini iko vipi sasa kutokana na matokeo haya?
Bila shaka shukran sana Daniel Kariuki kwa kuweza kutupatia tathmini kwa kina hali ilivyo na jinsi hali ilivyokuwa. Nataka nikuregeshe pole pole tu hali ilivyokuwa. Raundi ya kwanza ilikuwa na waniaji wote watatu ambaye ni Randriamandrato, Richard, kukawa na Mahmoud Youssouf na Raila. Katika raundi hii ya kwanza Raila alipata kura 20, Mahmoud akapata 18, Richard akapata 10. Raundi ya pili Raila akapata 22, Mahmoud akapata 19 na Richard akapata 7. Raundi ya tatu Raila akapata 20, Yusuf akapata 23 naye Richard akapata 5. Na katika raundi ya nne Raila akapata 21, Yusuf akapata 25. Raundi ya tano Raila akapata 21, Mahmoud akapata 26. Raundi ya sita na ya mwisho ambayo ndio ilikuwa ni ya kufa kupona kwa Raila aweze kupata 33 ndio ili aweze kubadilisha matokeo, hakuweza kufikia idadi, akapata 22, Mahmoud Youssouf akapata 26, kumaanisha raundi ya saba Mahmoud alikuwa anaenda kwenye kinyang'anyiro hicho peke yake na akaibuka mshindi kwa kufikisha idadi ya kura 33, kumaanisha kwamba Mahmoud Youssouf, raia wa Djibouti ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni kwa takriban miaka 10, ndiye atakuwa mwenyekiti mpya wa African Union Commission ambayo ni tume ya Umoja wa Afrika, ambaye yeye ndio atakuwa akiongoza sekretarieti ya tume hiyo. Huu ni ushindi na ushinde mkubwa kwake, maanake pia ni ushinde kwa Raila ambaye alikuwa akiwania kiti hiki, licha ya kuonesha ameleta ushindani mkali, hajakuweza kuibuka na ushindi huo. Gabriela ni mmoja ya wale ambao walikuwa na matumaini na maono kwamba hii ilikuwa ni nafasi ya Raila Kuweza kuongoza Afrika kwa sababu ya tajriba yake ya kisiasa na vile vile ukiangalia vile alivyo na nguvu ya kuweza kuzungumza na uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Nimuulize tu, unadhani Raila amepotezea wapi, Gabriela?
A lot of talks have been doing rounds on social media of how Raila was cursed by his father, and that is why he has never gotten the chance to be the president of Kenya. So today we are going to be looking at the events that took place on that specific day. And before we get into it, please make sure you have subscribed, liked, and also share your comment on the comment section. So back in 1992, Raila arrived at a rally that was at City Stadium with a group of rowdy youths who were carrying twigs and caused a moment of panic. The delegation was being addressed by his father, Jaramogi Odinga, and at this time, Raila was only 46 years old. The move by Raila angered his father, who stopped his mid-speech and started heckling him. And he told him, "Amolo, shut up and tell the youths to go away." But Raila insisted to be heard. What Raila wanted was to inherit his father by force, since he thought he was too old to be the chairperson and the leader of Ford Kenya. So this is what Jaramogi said to Raila, and I quote, "Amolo, it is good that you have found it worth to disrupt this conference. Remember, I started this struggle since independence, way before you were even born. I have fought Kenya and Moi but never succeeded. I'm still struggling now to be the president of Kenya up to now. I want to tell you this. If your intention is to sink me down for a takeover, you will struggle until your sunset days trying to be the president, and you will never be. Or maybe the ancestors have seen his worthy cause." So guys, I want you to tell me your opinion based on this curse that Raila had been given by his father and seeing how he has been struggling. So I want you to tell me, do you think this has affected Raila to being the president? Give me your opinion on the comment section.